Naam, karibu mtazamaji, naitwa Ahmed Jumabali kupenda niite AGB na Beiro Nabuli ndio msaidizi wetu kwa upande wa lugha ya ishara.
Karibu mtazamaji, mie niite Gladys Mungai.
Na kiongozi wa taifa Rais William Ruto amekariri kujitolea kufanya kazi na viongozi wote kwa manufaa ya mageuzi na ufanisi wa taifa hili.
Akiongea alipokutana na viongozi kutoka eneo la Gusii katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto alisema kwamba uwekezaji katika sekta ya kilimo, afya, elimu na ajira utawafaidi Wakenya wote.
Alitoa wito kwa viongozi kukomesha maneno ya chuku na badala yake kutilia maanani miradi ya maendeleo.
Rais William Ruto alikuwa mwalishi wa viongozi kutoka eneo la Gusii kujadili masuala ya maendeleo. Rais alisema serikali imefaulu kuimarisha uchumi wa taifa na wakati huu ni wa kuzingatia ufanisi wa kiuchumi wala sio siasa zisizo na manufaa.
Inflation has come down from 9.6 to 4.5. Our foreign exchange earnings, our foreign exchange reserves, sorry, has grown from $5.7 billion. Now we are at $11.8 billion, the highest in the history of Kenya. We can now have a conversation about resuming roads. We now have a conversation about doing X, Y, and Z because first and foremost, the base, our economy, is stable.
Rais alifafanua mpango wa kuboresha huduma za afya ya jamii kupitia kuweka mifumo ya kidijitali katika halmashauri ya afya ya umma na vile anavyowekeza katika elimu kupitia urudufishaji wa fedha zinazotengewa vyuo vikuu.
We've sorted out CBC. We've sorted out maneno ya walimu, hired more teachers. We are remaining with almost 20,000 teachers so that we close the gap. Number three, we have done additional classrooms. And number four, we have sorted out the funding program, especially for higher education, which was a very big problem. Hawa mahospitali hawataki kuwaambia. The truth of the matter is they have never received reimbursement from NHIF in the same amount today they are getting from SHA. That is the truth. As we talk today, we have paid our hospitals about 58 billion.
Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga alisifia serikali ya Kenya Kwanza kwa kutotikisika kutoka ajenda yake ya mageuzi licha ya pingamizi kutoka kwa upinzani.
Kenya iko na great potential. Kenya does not need to play in the third league. Vile Rais Ruto amesema nyinyi, 1960 kulikuwa na nchi tatu ambazo zilikuwa katika the same state of economic development: Ghana, Kenya na South Korea. That the Koreans got right, that the Kenyans got wrong. If you answer that question, then you're on the way to solve the Kenyan problem.
Viongozi wa eneo la Gusii waliahidi kuendelea kushirikiana na serikali ya taifa ili kuwafikia maendeleo.
Na sisi kama jamii ya Omogusii, na sisemi hivi, kila mtu anajua kwamba mimi ndio msemaji rasmi wa jamii ya Omogusii. Sisi tutafanya maendeleo kwa sababu lile lipo, Mheshimiwa Rais, baada ya miaka hii miwili kwisha, watu watauliza, wewe Raila alikuwa katika serikali hiyo ya broad based, vitu zimefanyika, tuambie ni nini ulituletea kama chama cha ODM katika hiyo broad based.
Hii ndiyo mara ya pili kwa rais kukutana na viongozi wa eneo la Gusii katika ikulu ya Nairobi katika muda wa mwezi mmoja, huku akitarajiwa kuzuru eneo hilo hivi karibuni. Gichuki Wachira, Darubini.